Haraka kwa sababu ya usimamizi mzuri, udhibiti, kwamba zipo sera ambazo serikali imeweka kwamba mawasiliano yachangie katika maendeleo ya hii nchi. Kuna sheria na sheria ambayo nafikiri wengi mnaifahamu inaitwa EPOCA, Electronic and Postal Communications Act ya mwaka 2010, ambayo inaeleza kabisa tunaenda wapi katika sekta ya mawasiliano. Alafu kuna kanuni, zipo kanuni kama 17 ambazo zinaeleza mtumiaji anakuwa protected namna gani, bei za simu ambazo mnajua zimeshuka. Mtakumbuka mwezi Machi mwaka huu tulikuwa tunazungumzia mambo ya mwingiliano wa teknolojia, zile bei zilishuka, ingawa watu walikuwa wanazungumza mengi sana, lakini ukweli unafahamika sasa. Wakati ule watu wakasema TCRA inasema bei zinashuka, lakini hatushiki, lakini tumeshaona jinsi gani zile bei zimeshuka. Facts ziko. Mwaka jana bei ya mwingiliano wa teknolojia ilikuwa shilingi 113 kwa dakika kama unapiga network moja kwenda nyingine, na saa hizi ni shilingi 34 na senti 92. Kwa hiyo obviously hapo bei imeshuka, haina mjadala hiyo, na wote tumeona faida ya hilo. Watumiaji wa simu wameongezeka sana. Ukikumbuka kwenye mwaka 2000 line za simu zilikuwa kama 200,000 tu, chini ya 300,000 actually. Leo line za simu ziko milioni 28. Sasa unaweza kuona jinsi gani kama matumizi ya mawasiliano yanaenda kwenda vibaya inaweza kutuletea shida nyingi sana. Kwa hiyo sisi leo hapa kwa kweli tunataka tuhamasishe wananchi kwamba tuna kitu kizuri hapa mawasiliano, lakini ni chaguo letu kuyatumia vibaya au kuyatumia vizuri. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba tukiyatumia vibaya kueneza chuki, kutukana watu, kuibia watu, mwisho wa safari wote tutashindwa. Kwa hiyo TCRA tunataka kuwaomba wananchi waelewe kwamba matumizi mazuri ndio yataifanya hii nchi iende haraka, na whether unatumia simu, television, blog na mambo ya internet, yote yatumike kwa uzuri. Na hapo mwishoni tutaona uzinduzi wa wimbo maalum ambao utahamasisha wananchi. Matumizi ya mitandao ya kijamii siku hizi kama Facebook, Twitter, BBM, LinkedIn na blog mbalimbali ambapo wengi mko hapa, ni jambo ambalo la kujivunia, lakini yawe mazuri. Tukitumia vibaya hivi tutakimbilia wapi kama tunahamasisha chuki, ugomvi wa dini, ugomvi wa kisiasa, na mwisho kila wote tukishachukiana tutakimbilia wapi? Hamna kwenda. Kwa hiyo hii kampeni tuipe nguvu ambayo ina stahili. Kwa hiyo hata pamoja na maendeleo ambayo tumeyaona, kuna baadhi ya watu wachache wanaotumia mawasiliano ya simu na mitandao ya kijamii, radio, television na mawasiliano mengine kwa lengo la kuvuruga amani, kuchochea vurugu, kuchonganisha watu, kusababisha ugomvi, kuwaumiza wengine kwa mambo yasiyo na ukweli na kupotesha jamii na hata kuvuruga maendeleo kwa jumla. Ni kitu kile kile, ukibadilisha mtazamo tu unakuwa na maendeleo. Kwa mfano, nafahamu vijana katika nchi fulani ambao wameanzisha application kama ya Amazon.com. Unaenda kwenye mtandao, unataka kununua kitu, jamaa ameweka labda kama hapa Tanzania ingekuwepo labda Tabata kule au Temeke, mtu unaoda kitu online, anakwambia lipa, unalipa kwa M-Pesa au Tigo Pesa au Airtel Money, unakwenda kukichukua. Hayo ni matumizi mazuri. Kununua vitabu, hayo ni matumizi mazuri. Lakini unaingia kwenye internet au kwenye blog unakuta matusi tu, itatusaidia nini? Hatusaidii kitu. Kwa hiyo mimi nafikiri mliopo hapa tunawaomba, kwa sababu nyinyi ndio wadau Ambao mnaweza kubadilisha huu mwenendo. Huko tulikotoka tulikuwa hatuna internet, hatuna simu, hatuna chochote. Kwa sasa tunakokwenda mbele, nyinyi ndio wadau ambao mnaweza kushape future. Hii future tuende kubaya au tuende kuzuri. Kwa hiyo leo Mamlaka ya Mawasiliano inazindua kampeni na kuelimisha umma kuhusu matumizi mazuri ya mawasiliano, na elimu kwa umma ni kitu muhimu. Unaweza kuwa na sheria ambazo tunazo, zipo sheria ya EPOCA ambayo inaweka adhabu kali tu kama unatumia mawasiliano vibaya, lakini sheria peke yake haitoshi. Sheria peke yake haitoshi. Elimu kwa wananchi ni muhimu, na kama wengi tunaona, kwa mfano driving hapa Dar es Salaam siku hizi unakuta watu wanapita kwenye red lights. Of course sheria zipo, lakini kitu kitazuia ile ni watu kuelewa. Ukiendesha gari unafika kuna taa nyekundu unasimama, ikiwa green unapita. Kwa hiyo this is the message we are trying to pass, kwamba mawasiliano yenyewe ni kitu kizuri, lakini unaweza kutumia vibaya na unaweza kutumia vizuri. Kwa hiyo hii kampeni ni kuhamasisha yale matumizi mazuri. Katika uzinduzi huu, mamlaka imewaalika baadhi ya watumiaji mahiri ambao mko hapa, tumesikia kwenye introductions na ni jambo la kufurahisha sana. Tumesikia mablog yote hapa ambayo yanafahamika hapa Tanzania, mko hapa, kwamba ushirikiano wenu ni muhimu, kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio uko pale una control ile content. Of course kuna kitu kinaitwa freedom of speech. Unajua ukiwa kijana mdogo you believe freedom of speech haina limit. Sio kweli. Freedom of speech ni kitu kizuri, lakini kina limit. Kwa sababu hata unapomtukana mtu yule mwingine hana freedom of speech. Anayo, lakini saa zile hana kompyuta, hana net, hana mtandao, kwa hiyo hakujibu wewe. Kwa hiyo concept ya freedom of speech ni mzuri, mtu atoe mawazo yake vizuri, lakini mawazo ambayo ni positive yanayosaidia kujenga nchi na ili tuende mbele. Kwa hiyo watumiaji wa simu za mkononi na internet na radio na television na wananchi wote kwa jumla, tunawashauri kuunga mkono juhudi zinazofanyika ili kufanikisha kampeni hii ya kudumisha na kuendeleza amani na usalama, kwa sababu tukiwa na amani na usalama ndio tutakuwa na maendeleo. Sipendi kuzitaja nchi zingine. Kuna nchi ambazo hapa zingekuwa mbali sana saa hizi, wote tunazifahamu, lakini katika miaka 30 40 iliyopita hazijawa na amani, na ndio maana ziko chini. Tanzania tumekuwa na amani, lakini saa hizi tunaichezea ile amani, tunaichezea, lakini hatujui huko mbele tukiichezea tutafika wapi. Lakini hili ni jambo wewe na mimi tuna responsibility. Kwa hiyo TCRA kama mdhibiti wa sekta ya mawasiliano, message kubwa tunayotoa hapa ni kwamba tusifanye mchezo. Ukipata message mbaya una delete, kwa sababu mtu kakaa mahali na simu anapeleka message kama 20 zote mbaya, wala 20 nao wanapeleka kwa wengine, kila mmoja 20. Baada ya saa moja saa mbili zile messages zimeshakuwa 10,000, kidogo milioni 1 negative message. Lakini ukipata hiyo message ambayo ni negative una delete, at least una stop ile chain na uweze kufanya kitu ambacho ni positive zaidi. Kwa hiyo nisingependa kuzungumza mengi sana, ningependa kumalizia kwa kusema kwamba tunawasihi wananchi na watumiaji wa huduma ya mawasiliano wakipokea ujumbe wowote wa kueneza chuki unaopelekea kuvuruga amani, uchochezi, kutoa taarifa kwa vyombo husika, kisha futa ujumbe huo. Haukusaidii kitu, una delete tu. Alafu kama kuna ujumbe ambao ni more positive, huo unaweza kueneza. Kwa ni jambo ambalo kila mmoja anaweza kulifanya.
Na matokeo yake ni hii nchi iwe na maendeleo. Hizi resources zote ambazo tunagundua saa hizi, madini, gesi and so on, if kama hivi vitu havitumiki vizuri, ni vizuri, ina maana infrastructure, mabarabara, maji, umeme, mawasiliano vinaweza vikajengwa ambavyo vitasaidia elimu, afya, kilimo, viwanda na vitu kuwa more positive, and then in the long run tutakuwa na nchi ambayo future yake itakuwa mzuri. Watoto wetu na vijukuu na vijukuu kwa mbele watakuwa proud. Kwa sababu tunasahau kitu kimoja, ukiona nchi kama Uingereza au Ufaransa au Marekani imeendelea ni kwa sababu ya ile sustainability. Na ukiangalia nchi zingine kama Afghanistan na zile ambazo zina vita vita, nazo haziwezi kuwa sustainable. Kwa hiyo ndio zile kudidimia. Sasa Tanzania tunataka twende wapi? Mimi nafikiri ni chaguo letu, na sisi kama mdhibiti wa sekta ya mawasiliano tunataka mawasiliano yatumike kuendeleza future mzuri ya hii nchi.
Mpangaji, ili na wenzetu waweze kuona, maana tuna video maalum ambao ni wimbo ambao unaenda kutusaidia kwenye hii kampeni, lakini hii kampeni itashirikisha vyombo vyote vya habari, na naomba tutamke hapa kwamba Mamlaka ya Mawasiliano inatambua kabisa hii mitandao ya kijamii ni sehemu ya vyombo vya habari, na tunategemea kuwatumia nyinyi pia katika kusambaza ujumbe wa matumizi mazuri ya mawasiliano. Kwa hiyo kuna wimbo hapa ambao ni kweli hizi blogs watu wengine najua wanaweza wakawa hawazipendi sana, lakini zinasaidia kueneza habari na ni jambo zuri zikitumika vizuri, na ndio maana sisi tunasema tunawatambua rasmi, na tutafanya mkutano na nyinyi na tutawaletea wataalamu hapa kwa ajili ya kuja kuzungumza na nyinyi, hata kuwafundisha namna nzuri ya kutumia hizo blogs. So waandishi wa habari sisi tunapita chuoni, tunafundishwa namna ya kuandika habari, kubalance habari. Sasa bloggers wengine ambao labda sio waandishi wa habari lazima tuwasaidie, na wenyewe ni sehemu ya jamii. Lazima tukubali kwamba wapo na tuwatambue na tuwasaidie tufanye kazi ya kujenga nchi.
Tusipoitumia vizuri, madhara yake yatakuja makubwa sana. Kwa hiyo neno ningejua siku zote linakuja mwisho wa safari. Ili tusilitumie neno hilo, ni lazima tuanze sasa hivi kujiangalia tulikotoka. Ndugu zangu wa Tanzania, kuku anayetaga siku zote huwa achinjwi. Asante sana.